Yes, msiba mwingine kwenye Bongo Flava umetokea April tarehe 22, 2018, unamhusu msanii Jebby. Of course kupitia ENEWS ya EastAfricaTV. Unaweza kuwa ni miongoni mwa wale watu ambao rekodi zake zilishawahi kupita, lakini rekodi yake ya Swaiba naamini haijawahi kupita. Ni rekodi ambayo alishirikishwa of course mkali wa Rhymes Afande Sele. Kwenye ENEWS ya EastAfricaTV tunatoa pole kwa wale wote ambao wameguswa na msiba huu wa Jebby, na tulipata taarifa kutoka kwa mjomba wake ambaye amethibitisha kifo cha Jebby na kusema kwamba alikuwa anasumbuliwa na bandama na kwamba alikupo mjini Dodoma akipatiwa matibabu baada ya kuondoka Dar es Salaam. Kupitia ENEWS ya EastAfricaTV tumepata nafasi pia ya kuzungumza na kaka yake ama mdogo wake ambaye alikuwepo na alikuwa akimsaidia katika matibabu. Tutazungumza naye kwenye ENEWS, anatupa updates zote juu ya msiba pamoja na alichokuwa anaumwa zaidi ndugu yake.
Kuwepo rafiki nisingewaza, rafiki kipenzi ninayempenda. Angekuwepo rafiki nisingewaza, rafiki kipenzi ninayempenda. Hayupo tena duniani Swaiba.
Naitwa Hamisi, mdogo wake Jebby. Bado shapoa, kushukuru Mwenyezi Mungu bwana. Ni mambo ya kidunia, mitihani. Kaka yangu bwana, kilichokuwa kinamsumbua sana mwilini ni mambo ya nani, upungufu wa damu na uvimbe tumboni, ndio kilichokuwa kinamsumbua kwa muda mrefu sana, kuanzia toka mwaka mwishoni ikaendelea mpaka mwaka huu, tukaenda hospitali, tukaenda kumchukua Iringa, nimechukua Iringa nikaja naye Dodoma, kwa sababu niko kazi Dodoma hapa, nikakuwa nije naye nikampeleka hospitali kufanya check up, akaonekana ana upungufu wa damu mwilini, akaongezewa chupa mbili, ilikuwa ni tatu, damu akawa iko sawa, lakini bado kiafya hajakaa vizuri.
Ndio. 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 Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Baada ya hapo tumekataa, hali ikaanza kuchenji, hata madhaifu ya kula akawa hali sana kiasi sana.
Ndio.
Kwa hiyo tukamwaisha hospitali, kwenda wakacheki tena madaktari wakaona tena upungufu tena wa damu. Tarehe 18 walimuongeza siku ya kwanza mwezi wa 4 hospitali ya General hapa Dodoma mjini, na jana Jumapili tukamwongeza siku ya tatu.
Ndio. Ndio.
Lakini baada ya hapo, lakini maendeleo yake katika ulaji ukawa mdogo sana mpaka dakika ya mwisho, yaani ulaji mdogo, anakunywa vitu vidogo sana. Baada ya chupa ya tatu, ile chupa ya tatu ya damu haikumalizika yote, yaani ilifika robo tu kidogo, ilishuka, kauli ikaweza kukata, maana alikuwa na hema sana.
Aha.
Basi ndio Mwenyezi Mungu akauchukua mauti. Kitu ya sasa anasema bandama kuvimba tumboni. Bandama maana tulimpiga ultrasound, tukaambiwa bwana bandama limevimba, ila afanyiwa tu marekebisho endapo vipimo vikibainika, maana walimpiga vipimo vidogo vidogo, wakasema baada ya siku 8 vipimo
Ndio. Aha. Zitatoka.
vitatoka. Huyu jina lake kamili ni Jenedi Mbaraka Omari.
Aha.
Mipango ya mazishi kwa ujumla inafanyika hapa Dodoma mjini area, ndio sehemu ilipo mazishi, msiba na mazishi, itaenda kuzika huyu mtu kwenye makaburi ya wahanga hapo area A. Itakuwa ni saa 10 ndio tumpumzisha bwana Junedi Mbaraka.
Leo saa 10.
Kuwepo rafiki nisingewaza, rafiki kipenzi ninayempenda. Angekuwepo rafiki nisingewaza, rafiki kipenzi ninayempenda. Hayupo tena duniani Swaiba.
Yes, so tunatoa pole kwa wale wote ambao wameguswa na msiba huu wa Jebby, wale mashabiki wa Bongo Flava. Taarifa ambazo tulikuwa nazo ni kwamba Jebby alikuwa anauguliwa na bandama na kwamba pia tatizo hilo lilikuwa linapelekea kupungukiwa kwa damu. Alipata matibabu lakini ndo kama hivyo, Mungu amempenda zaidi. Afande Sele ni miongoni mwa watu ambao walikuwa karibu sana na Jebby, na kupitia Instagram aliandika, hayupo tena duniani Swaiba, pumzika kwa amani mdogo wangu Jebby, tukimaliza kazi tutavalishwa taji, kama ambavyo Afande Sele ameandika. Hii ni ENEWS ya EastAfricaTV.
Kuwepo rafiki